Lakini wazee hatuna haja na mali tena ya urembo sisi.
Hata hii tunaongelelea tuongee sasa tumalize.
Huyu ndo analeta mambo na urembo.
Unajua nyinyi mnabalishana.
Hakuna wachangiaji. Sasa wewe umekuja, tutakupa uchangie.
Nachangia nini? Chairman wewe amesema juu hakuna haja.
Sasa tulia. Wewe umebeba begi unaenda. Kama unaenda safari wewe endelea. Aya, tulia basi.
Kujua hoja ni nini chairman? Haya, ngoja kwanza.
Yeye alikuwa amesema mwanzo tuongeongee tuvute watu.
Tunaharibu kamera.
Atulie. Bwana eh.
Iko
Eh, bwana eh.
Wekeni hoja hii ni ya
Sasa mbona bwana umekuja umehijack mara moja?
Tuko na privilege boss. Mimi Hii bunge kama una record hao wawili wa record pale kando.
Haya. Fika mahali Tumefika mahali kijana.
Sasa ulete mada.
Sasa kuweka mada sisi.
Tumefika, huyu kijana anasema masala ya Gen Z.
Wa record wale wawili.
Gen Z sote tunaona Kenya hii kwenye vyombo vya habari, mabarabarani. Hapa tumeona maGen Z walikuwa wameenda kuchoma hata police station. Sasa mtu akichoma police station wanamnasabisha na mtu aina gani? Muhuni ama terror?
Terrorist.
Kwa hivyo hiyo imekubalika. Wasije hapa kusema, "Oh, sisi twaonewa, sasa twabandikizwa uterror." Terror ni mtu wa Mombasa peke yake? Yoyote anayefika kwenda kuchoma police station, yeye ni terror. Kama ni vidume, mbona hawakuingia barracks wakachoma? Wakaona vile wangefanywa. Kama kweli wale wanajeshi wako pale wangewachekelea.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona?
Kijana hapo amefungiwa bana.
Vijana wamefanya uhuni kiasi cha kuwa uhuni, na tena serikali imewalegezea sana, haikutaka mapema kuwafanyia unyama. Masala ya kuchoma police station, masala ya kwenda kuvunja duka la mtu, alafu unasema unaonewa, wewe ni terrorist.
Mheshimiwa Spika, wacha niongee kidogo. Gachagua, hii, unajua Mheshimiwa Chairman, mimi nikiwa hapa, wewe si lazima uangalie kamera kama hujui. Kwanza shika nishike. Hii ni, yes. Hii ni bajeti ya Kenya, inaenda Homa Bay sahi. Na ukiongea vibaya nitapunguza bajeti yako. Uenda punguza bajeti yako, ongea vibaya. Bajeti ya Mbadi. Nitachukua yote. Nyinyi mnatumia pesa vibaya. Kazi ya bunge ni ku oversight, representation and what? Oversight, representation and legislative. Only that. Hii ingine wanaachia governor wafanye maendeleo, awa summon, wajieleze hii pesa umetumia namna gani. Si ati wewe unafaa ku oversight, tena wewe ndio unaanza kupewa pesa, unafanya nao maendeleo. Who will oversight you? You know, these are things that we are discussing, and when this is why Mheshimiwa was there, asked me ati, like, Raila was booed in the meeting of ODM UDA because Raila spoke the truth. And Ruto also spoke the truth. Watu wengine wanasema Ruto, huyo Ruto pia ni mwizi. Sawa, hatujakataa, pengine ni mwizi. Wewe fuata vile Ruto amefuata, ametengeneza jopo. Jopo kama koti imekataa, koti itume watu wale wanafaa kufanya hiyo kazi yao, wakuje kwa bunge, Ruto provide na evidence, proof, because the president cannot lie to the nation kwamba wabunge wanahongwa ndio wapitishe hoja, ama wabunge wanahongwa ndio nini ifanyike, ndio sijui governor fulani apone ama nini. The president cannot lie bana. Unaona? And this is the issues why we are talking about. Now, if all these monies, 150 million is given to a few individuals, just to, they are already being paid. So I'm saying that the judiciary which is responsible to ensure that those people are culpable, whether who are they are, whether they are who, they face the music. Unaona? Sasa nikija kwa Gachagua hapa, Mheshimiwa Spika, mi nashangaa watu wengine wanatoka ati wanaenda kupokea Gachagua. Ni kiongozi yao. What has Gachagua brought to you from US? Because he has visited almost half, if I'm not wrong, of the states in the United States of America. And huko alipokuwa anaenda, alikuwa anakuwa funded. Pesa zinaingia, pesa zinaingia, na wewe uko hapo unasema Gachagua, Gachagua. Inaingia kwa mfuko ya? Kwa sababu hakuna who is accountable of that money that is receiving on behalf of Kenyans, whom is saying is representing, who is accounting for that money that is receiving?
So he has been sponsored with the people from outside, a lot of money, and yet sasa wewe uko hapa Kenya, shida imekulemea, bado unatokea Gachagua, Gachagua. That is why I'm saying, let us discuss issues. Let us stop following leaders because they are leaders. I'm not saying that the ones who are there are all like God, but now we have to deviate from following leaders because he's saying that's something that is sweet to your ear. Because at the end of the day, we are here. At the end of the day, we are crying. At the end of the day, the mistake you did while going to vote for a wrong person, now you are here crying with us. What do you want us to do? You see, Mheshimiwa Speaker. So, simu ni yako. Mheshimiwa Speaker, I want to say this. Nobody knew Gachagua. Gachagua, we knew Gachagua after Ruto picked him as a deputy president and also as Uhuru personal assistant. But if you look at the reality, what Gachagua has brought to Kenyans, I don't know. I can't tell. Maybe from the people he was representing as an MP in Nyeri. But as Kenyans, let's say as you and me, what can you say that Gachagua has fought for me? What he's fighting now is fighting the people that he was with, the people that he was together with, who they decided to share power with. Now wakamrusha nje. Now he's crying. He wants you to get sympathy from, he gets sympathy from you, then he comes with another color. Okay? Another color. So that when he comes again with another color, you vote for him again, or you follow him again to another direction that you don't understand. So let us understand the meaning of when leaders that we have like Gachagua, let us stop following them. Let us deal with the issues that are here today. Yesterday I was listening to Moses Kuria. Moses Kuria, for all the people, that's what I'm saying. These politicians are, in fact, I don't know. I don't know, and I really sympathize those people are following the likes of, because Moses Kuria was in this government. Moses Kuria made this government. Kuna brick yake ya foundation aliweka iko pale. Na yeye alisema kwamba huko ndio kuzuri mpaka aka invest kule. Now he's crying, he resigned, he betrayed the Kenyans that followed him by living where, yani kule mahali ambayo alikuwa amejenga, ameinvest, akatoka akawacha. Sasa ameacha wale walikuwa wanamfuata mtaani, hawajui waende wapi, waende kwa Gachagua ama waendelee na Ruto. They don't understand each other. So when Moses Kuria was saying kwamba he disagree with Duale, saying that Mount Kenya people, they should not think that they are the only people that can run this country. There are other tribes. And I agree with him. I agree with him because you cannot tell me when these people, they get benefits, wanapata benefits za nchi. Juzi mliona hapa port ilitolewa hapa ikapelekwa wapi? Naivasha. Dry port. Kuna bahari Naivasha? Hakuna. But they were targeting kwamba ile maendeleo iende kwao. Tunaelewana? Unaona? So wakati SGR inaenda mpaka inafika pale Naivasha, what is the meaning? Yaani wao waendelee tu kupata, kuendelea biashara inoge kwao, lakini wale wengine wafanye nini? Kazi yenu ni kulipa ushuru. Nyinyi lipeni ushuru, maendeleo inaendelea kwingine. That's why walikuwa wanalia kwamba President Ruto, please finish the project that Uhuru started. Finish them. I'm telling you the truth. Believe me and take this. If the president decides to finish the projects that are ongoing in Mount Kenya, there are some areas that will not get any development because those are multi-billions of shilling projects, si pesa kidogo. So president akawa mjanja, akawa mjanja, akasema sawa, wacha kiende kiende, si ile ni ongoing project, wacha pia tuanzishe zingine so that hata ule president ataingia nyuma yangu, yeye pia aendelee na hizi zote, so that maendeleo ionekane iko Isiolo, iko kule Northeastern, iko kule Western, iko kila mahali mpaka hapa Coast. So wananchi wenzangu, tukueni makini kwa sababu saa hii tu tena tutawapata wale watu wanakuja hapa kutudanganya, kutuambia tu tuende nini hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. At the end of the day, kwa mfuko uko na pesa. Siasa, let me tell you, politics is a business. Politics ni biashara, na hakuna mtu anafungua chama asipate pesa. Even you can have a political party.
So you should not say that someone has conned you. Yes. Kwa biashara si unaweza kuwa conned na pesa ikaenda. Ukiwa mjinga town, pesa inaenda. Hii si ya kwanza, si ya mwisho. So Mheshimiwa Speaker, mimi nasema hivi, Gachagua amerejea nyumbani, but while he was away, there was no demonstration, there were no people lost property, there were no people who were crying, and the economy was very stable.
Mheshimiwa, kuna kitu utatuambia bunge? Tunakukaribisha tukusalimie. Mimi hata ni pesa kitambo.
And also, Mheshimiwa Speaker, and also Harambee Stars, each player is now 5 million rich.
Ni kesho. Now.
Now as we speak, 5 million total.
Na kesho itakuwa
Tunaelewana? And so Ruto is doing bottom
hiyo ni bottom up.
bottom. Sahii yule kijana wa Kiziwi pale Amud, si ni kijana mdogo tu. Sahii amejengea babake nini nini, si ni bottom?
Bottom.
Ametoka Kiziwi ameenda. Hiyo ndio tunataka. Asante sana. Na mheshimiwa, nikimalizia, afadhali ule anaramba unasema naiba, lakini unaona mahali pesa yako inatumika, hata kama anakula unaona ametumia vizuri. Asante sana.
Question, so
Mheshimiwa amemalizia, ushaisikia mlio wa punda? Mlio wa punda, mheshimiwa umemalizia vibaya, manake umetuambia tusipende viongozi wetu. Wow, umesema kwamba tusipende viongozi wetu, lakini mwisho mwisho umekuja au umesema kwamba shida yetu tunapenda viongozi wetu sana kuliko nchi yetu, lakini mwisho mwisho you've taken side ukaanza kupenda walio kwenye kiti. Swali langu ni, naomba unipatie tu background information, ha? CDF ilianza nani na nani wakiwa kwenye power? Rais, kama kulikuwa na prime minister, kama kulikuwa na nini, unielezee.
Thank you very much. CDF ilikuja wakati wa Kibaki. Very good. Wakati wa Kibaki, a constitutional making, professor is here. Constitutional making is a process, and every constitution can be amended several times. Even the best constitutions we have have been amended more than 100 times. We can bring something to test how it works. But when you realize that, no, we assigned something in a wrong place, we can correct it. Kwani we can't, and it is what we made. So even if it was there, we cannot leave it still there, yet it is in the wrong hands. We want to take it in the right place. I agree with you, it was during Kibaki, and that's why Raila have seen, huyu mtu kazi yake ni oversight, representation and legislation. Hii pesa yeye anapewa, nani anam oversight? Who is oversighting? Hiyo pesa ametumia, nani anamuuliza maswali? So that is why I'm saying kwamba these MPs, they should surrender the CDF and the GAF.
Bwana Speaker, let me tell you. Alipokuwa akianza, alianza vizuri na kweli shida ni sisi wa Kenya. Most of us have been voting the previous election, ulivotia MP wako kwa ajili ya basari. Na wengi hata CDF itolewe wakose kufanya kazi, wengi watarudisha ma MP juu ya basari walizopatiwa, juu ya darasa zao walizojengewa na ma MP. Shida ni sisi wa Kenya. Na amesema tunapenda viongozi wetu sana. Leo hii vyoo ambavyo vinajengwa hapa Mvita na MP, electorates wote wako na furaha. Kwa hivyo sisi wa Kenya tukichanuka tuone kwamba tunachezeangwa karata, na shida yetu ni kutokubali makosa yetu na kutochanuka. Hata tukizungumza tuseme kwamba sasa tunasema CDF ni mbaya, lakini ikitolewa maana hakutakuwa na kazi, MP atakuwa na kazi. Oversight inamaanisha oversight uonekane kwenye bunge ukizungumza. Wengi wanalala kwenye bunge. Wewe mwenye analala kwenye bunge utakuja
Umesema oversight ni?
Oversight sio
oversight.
Gen Z umesema oversight ni kuonekana ya bunge?
huyu
Oversight najua kuna ya kufuatilizia.
Kuonekana umesema kuonekana kwa bunge na kuonekana kwa bunge na
Ngoja ni kufuatilizia. Nipeleke pole pole. Nimesema oversight sana sana kwenye bunge.
ni kuonekana kwa
Oversight itatumikaje? Mswada umeletwa wa ufujaji wa pesa maybe kwenye ministry fulani. Mwenye atazungumza na tukisikia kwamba anazungumza sense kuzungumza kwenye bunge.
That is not oversight, boss. You are confused. You are a young man and you are confused. What about old men like us? Very shameful.
oversight ni kuangalia matumizi ya pesa, umetumia vipi, imetumika vipi pesa.
Sasa si ndio hiyo, na ikitumika vibaya Tunafaa kusikia kwenye bunge mswada umeletwa, pesa fulani kwa Ministry of Education imetumika vibaya. Pia that is part of
CDF ikitolewa, mbunge hana kazi.
CDF ikitolewa, Atabaki na oversight, na wengi wengi kwa oversight watalala, manake wengi hawako active.
Hii nchi ugonjwa itaisha.
CDF ikitolewa, sawa, wengi wengi wanajitetea na CDF by the way, oversight hawafanyi.
Kama watoto wadogo ndio wamechanganyikiwa hivi.
Mheshimiwa, mimi point yangu ni
Ni Gen Z ataka kutuongoza.
Point yangu ni oversight, wengi hawana skills za oversight. Wengi wanajificha nyuma ya nini? Nyuma ya CDF. Na ndio maana nimesema CDF ikitoka, hii kazi ya oversight wengi hawataijua, watakuwa dormant.
Boss, Kenya ina aibu sana. Na vile nasema kila siku, Wakenya ni wagonjwa. They're sick. Na walio wagonjwa zaidi, walio wagonjwa zaidi ni vijana ambao wanajiita Gen Z. Very much confused. Na huwa nawaambia kila siku, huwezi kuja hapa bungeni ati una contribute na huna information. You are making noise. You are making noise. You cannot debate if you don't have information. You cannot have information if you don't read.
Ukiweka 500 kwa kitabu.
You cannot get information if you don't make good use of your phone. You cannot. So you are shameful. You are shaming us. Very shameful. And these are the people ati tunategemea kesho, Gen Z. Confused. Shameful. And I've been telling you, this country, we are sick in the head. And I don't know who will give us the correct diagnosis na prescription ile ya dawa ambayo tunataka. Sawa? Sijui nani atawatibu. I don't know. And I told you, because of that, you are all dead walking. You wait for your burial day. Because a normal human being cannot be dead in the brain and still claims to be alive. When your brain is dead, you are dead. Okay? Na shida kubwa ya Wakenya hawa watu, niliwaambia shida kubwa ya Wakenya ni vitu tatu. Three things. Sikio. Sikio yako ni ya kusikia. Sawa? Na yale unayesikia unaelewa? Hauelewi. Ni kama mbuzi anapigiwa gitaa. Ya pili ni mdomo. Do you open your mouth because you have a mouth, or do you open your mouth because you have something to tell us? Number three is your brain, mindset. We have a rotten kind of mindset. And the country is dying. We are all dying. Rigathi Gachagua. A normal human being living in Kenya has no mandate or time discussing Rigathi Gachagua. Why should I discuss Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua is an impeached deputy president, and his appeal is pending in a court of appeal, maybe to Supreme Court. That is final. When Rigathi Gachagua was in USA, Rigathi Gachagua really disappointed Kenyans. He took the bad manners, tabia mbovu ya Wakenya anapeleka United States of America. Because Kenya is sick. I wonder he called these people leaders. Hawa watu ni watu wa kuita viongozi. Unajua maana kiongozi? These are not leaders, these are criminals, these are dealers. A leader is somebody who should lead you towards prosperity. A leader is somebody who should lead you towards getting education, getting information, not somebody leading you to be a fool. You see, gentlemen, Rigathi Gachagua was in US for 3 weeks. Rigathi Gachagua disappointed me. Rigathi Gachagua was in Boston, Massachusetts. Okay? Do you know what this impeached deputy president said? In fact, in a multitude of so many Kenyans, full of different tribes, this impeached deputy president was talking in mother tongue, Kikuyu, in USA.
Na watu kabila zote wamekaa, anaongea Kikuyu. What is the impression? He's taking bad manners, indiscipline, tabia mbovu ya Wakenya ambaye imeoza, anapanda ndani ndege, anaenda peleka USA. Why should these people you call dealers behave the way they are behaving? Rigathi Gachagua said he's going to volunteer free information towards the Senate, the Congress of the United States of America, towards the accusation by the bill written by James Risch, the senator of Idaho, United States of America. Is going to offer information to those people about what is happening in Kenya. The same same Rigathi Gachagua was in Kansas, USA. Do you know what he said? He said Kikuyus are the best and the most powerful businessmen in Kenya. When you interfere with the business, you interfere with the Kikuyus. So why did he go to US? So Kenya is full of drama. Kenya is full of theatrics. Kenya is full of stupidity and foolishness. Whether Rigathi Gachagua comes from US should be none of our business. Rigathi Gachagua has nothing to offer in this country. He's a tribalist, he's a fake leader, he's corrupt. Why should we listen to such a person in the first place? So Rigathi Gachagua, you come home, you keep quiet. If you want to go on campaigning, campaigning the way you said, you are the heart of opposition. Opposition is dying. So you came to rejuvenate opposition leader. You rejuvenate them because opposition leader is not even opposition. You don't know even what you are championing. There are so many things affecting Kenyans. Education is in downtrodden. Healthcare is broken, has a broken system in health education, in health. We have a broken system in education. We have industrialization collapsing. We have investors getting out of Kenya. Instead of addressing things affecting Kenyans, you are busy addressing us Ruto, what Ruto has done, what Ruto has not done. That is none of our business. That is none of our business. You see, and the Ruto you are trying to defame, to destroy, you are with him, with your abracadabras, with your shenanigans. Now you've turned against him. Don't fool us. We are no longer fools. Rigathi Gachagua, we are no longer fools. And nobody is going to elect you. You are not a leader. The entire parliament should go home because we don't have parliament in Kenya. We have a marketplace where our sovereignty, our rights are being sold in parliament by the so-called these foolish people called leaders. This foolish parliament. This is not a parliament, this is a marketplace. This is a marketplace. So Rigathi Gachagua, you have no business coming to Kenya telling us you will be triumph. What are you telling us? What are you telling us, surely? So Rigathi Gachagua, shut up, keep quiet, do your own business. That is what I'm telling you. Next general election, if at all, we'll be having a general election, not a sham election. We are not going to elect any of you. The whole of parliament you are sending home. The whole county assembly you are sending home. The whole 47 criminal governors we are sending home. The whole Senate, the corrupt, we are sending home. Everybody we are sending home. We want a clean slate, a clean start. We want a Kenya to be reborn. We want a clean Kenya. Not you people. We are tired of you. How comes we are 60 years down the line, the country is going down? In economy, in education, in health. Every sector is going down. 60 years down the line. What have you been doing for the last 60 years? What have you been doing? We are in the 21st century. Every country with good leaders who have good critical thinking intelligence, who can exercise their metaphysics, leaders who has their philosophical value of axiology, take their countries to greater heights in terms of education, in terms of technology, in terms of agriculture, in terms of my health.
But you are busy taking you people down. You are busy taking the country down. Why should you call you leaders? You are not leaders. You are criminals. You are dealers. Don't eat on our blood. We are tired. You've sucked your blood enough. Rigathi Gachagua, shut up. Shut up. We are saying shut up. We don't need you in Kenya. You could have stayed in US. You could have stayed in US. I don't know even what you are going to do in Kenya. To do what in Kenya? We are tired of your toxic politics. You are tribalistic. You stand an impeached deputy president. You have no agenda. So I'm saying, Rigathi Gachagua, shut up. Shut up. We are tired of you. Plus the entire parliament, I'm repeating, the entire Senate, the entire 47 governors, criminals, entire county assemblies, criminals. The country is bleeding. People are dying. People are hungry. People are sleeping on the streets. Street families are in increase. Our education no longer have value because of your bad policies. So shut up. Shut up. I say shut up. Thank you very much, man. I'll meet with you in 2027, the ballot, Rigathi Gachagua, man. You are going home, man. I'm telling you, man.